Leo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bunge lilitoa maelekezo ya kutaka migodi yote mikubwa iunganishwe kutumia umeme ulio kwenye gridi kwa sababu ya kupunguza matumizi ya mafuta. Ni serikali yake ambayo ilipokea na kutekeleza, na sasa hivi tumekuja kushuhudia jambo hili la kihistoria likifanyika kwenye mgodi wa Geita. Kwenye mji wetu wa Geita, historia inaonyesha kabla ya kujengwa kwa substation tulikuwa na matatizo makubwa sana ya umeme. Kwa hiyo tulipokuwa tukiomba umeme, serikali ikatusikia, ikatujengea substation pale Mpomvu, na baadaye umeme ule mwingi ukaonekana ni muhimu ukaja GGM. Tunaishukuru sana serikali kwa kuwezesha kukamilika kwa jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika juhudi hizo naomba nitumie fursa hii kukushukuru sana kwenye jimbo la Geita mjini, vijiji vyote na mitaa yote sasa hivi inaelekea kukamilika kuunganishiwa umeme. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Wananchi wa mitaa yote wanaipongeza na kuishukuru serikali ya Mama Samia kwa sababu mradi wa Pearl Urban ulikwama kwa takribani miaka 5, ulikuwa umekosa fedha. Baada ya kuingia kwa Mheshimiwa Rais, kazi hiyo imefanyika na imekamilika. Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa mbele yetu kuna wenye viti wa mitaa inayozunguka mgodi. Wanakumbuka juhudi zako kubwa ulizoziacha ukiwa waziri wa madini, hasa juhudi za kuhakikisha kwamba mitaa yao inaondoka kwenye tatizo la vigingi, lakini pia wanamalizana na GGM salama. Naomba nikuhakikishie, sisi Geita mjini tunawahitaji sana GGM. Kufanikiwa kwa mradi huu kuna mambo matatu makubwa kwetu sisi. La kwanza, tunafahamu watakapopunguza matumizi ya mafuta tutaongeza kwa service levy. Lakini la pili, watakapopunguza matumizi haya serikali itaongeza fedha za kigeni. Lakini la tatu, TANESCO watapata pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo sisi tunapokea mradi huu kwa mikono miwili, lakini pia tunaomba sana zile juhudi zako ambazo mkuu wa mkoa anazisimamia na zinaendelea vizuri, wenzetu wa GGM wasichukulie kwamba hatuwahitaji. Tunawahitaji sana, lakini tunatamani sana wananchi wetu au wenye viti waliokaa kule mbele ni wenye viti ambao mwaka huu watakuwa na uchaguzi. Wananchi wao wanatamani sana kuona kauli hii ikiambatana na suluhu ya jambo hilo lilochukua kwa muda mrefu.
Na miradi mingine inayotumika kwenye kuimarisha gridi ambayo tunaamini kwa kiasi kikubwa itatusaidia tunapokutana hapa leo kwa ajili ya kuzindua substation yetu ya msongo wa kilovolt 33. Tunaamini mradi huu ni wa muhimu sana kwetu sisi kama Geita Gold Mining, na tunaamini kwamba ni mradi wa mkubwa na muhimu utakaowezesha juhudi za serikali kwenye kuimarisha miundombinu zisipotee bure. Kwamba serikali yetu itawekeza fedha kubwa kwenye miundombinu ya umeme na uzalishaji wa umeme, lakini watu wa kutumia umeme wasipokuwepo, hiyo itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo tunatumaini kwamba juhudi zetu hizi za kuwa kwenye gridi ni mwitikio wetu na shukrani zetu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mazingira haya. Kwa kipekee sana, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikushukuru wewe nikifahamu jinsi ambavyo una shughuli nyingi kwa kukubali kuwa na sisi hapa siku ya leo, tena kwa masaa mengi, ili kusudi ushuhudie na kuzindua rasmi mtambo wetu wa kupoza umeme na kuwezesha Geita Gold Mining sasa kuendelea kutumia umeme unaotoka kwenye gridi ya taifa. Naomba niruhusu Mheshimiwa mgeni rasmi nishukuru uongozi wa TANESCO kuanzia board, lakini kwa namna ya kipekee management na watendaji kwa ushirika ambao tulijenga pamoja wakati wa utekelezaji wa mradi huu. Tumefanya mradi huu kwa pamoja, tumebuni mambo kadhaa pamoja, na mwisho wa siku baada ya kukamilisha mradi huu tumeonyesha namna ambavyo taasisi binafsi na taasisi za serikali hasa zile zinazotoa huduma zinaweza kufanya kazi kwa pamoja na kufikia matokeo chanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kampuni ya AngloGold Ashanti, mgodi wetu wa Geita ambao ndio mgodi wetu pekee hapa Tanzania, tumekuwa kwa muda mrefu tukilenga kupunguza matumizi ya umeme wa mafuta ambayo tunaamini kwamba inatusaidia kupunguza mchango usiofaa wa hewa ya ukaa kwa mazingira. Na tumekuwa na mijadala hiyo kwa miaka mingi, lakini tulipoanza kwa miaka 2.5 iliyopita tulifanikiwa kutekeleza mradi huu. Kwa pamoja na TANESCO tumefanikiwa kuzalisha vipuri kadhaa hapa Tanzania ambavyo vilichongwa hapa na baadhi ya wahandisi wetu, lakini pia tulifanikiwa kujenga mtambo uliouona wa kubadilisha umeme.
Lakini pia na eneo lile la kudhibiti umeme, lakini pia kujenga huo kilomita 11 ndani ya eneo la mgodi kwa ajili ya kusambaza umeme. Lakini pia tunashukuru TANESCO kwa kazi nzuri waliofanya kukamilisha line ya kilomita 6 kutoka Geita mjini Mpomvu mpaka hapa mgodini, ambayo imetuwezesha kujiunga kwenye grid. Mheshimiwa mgeni rasmi, mabibi na mabwana, kama ulivyosikia, mradi huu umegharimu walau dola za Kimarekani milioni 25.8 ambazo ni kama bilioni 67 za Kitanzania.